Mchezo wa ligi kuu ya NBC, wenyeji Singida Black Stars wana kazi kubwa mbele ya wanakaweka Mopamba kutoka kule Mwanza. Nasi ukiangalia timu zote katika michezo iliyopita wametoka kupoteza, Pamba wakipoteza mbele ya Mashujaa mabao 2-0, lakini walipoteza mabao 2-1 Singida Black Stars dhidi ya wananchi.
Timu zote mbili zimeingia uwanjani hivi sasa kuelekea kuanza mchezo wa leo kati ya Singida Black Stars.
Waamuzi wa mchezo kwa upande wa vikosi ambavyo vinakwenda kuanza leo, kwa upande wa Singida Black Stars, Abasogi Amasi akiwa ameanza langoni, lakini kwa upande wa Pamba kama kawaida Yona Geoffrey Amos langoni akiwa anaanza upande wa kulia, Mwaita Saleh Gereza, Shasi Nahima na Mathew Momanyi. Kwa wenzao Singida Black Stars mabadiliko ya wachezaji 6. Fred Felix Minziro kocha wa Pamba, mzisha Amadi Maji Mengi, Abal Kasim, Suleiman Habibu Haji Kiombo na Saleh Masud.
Dakika 45 kipindi cha kwanza zimekwisha kuanza katika mchezo kati ya Singida Black Stars dhidi ya Pamba Jiji.
Karibu sana Liti, karibu kushuhudia milinge ya NBC Premier League. Trabi amehamisha upande ule, Anthony Trabi, Ayub Ruben Kabzuri anaondosha kwenye hatari, Madu Kamara, mpira umekwenda nje kwenda kucheza Madu Kamara. Zeleka akicheza eneo la nyuma, Justin Omar Bilali ambaye hajaanza leo, nafasi tena huko na pio! Bao la kwanza la mapema ambalo wanapata Singida Black Stars,
Singida Black Stars wanapata goli la utangulizi kupitia kwa mchezaji mwenye jezi nambari 8 Serge Pokou.
anauweka ndani ya kamba Serge Pokou. Serge Pokou anawanyanyua
Singida Black Stars wanapata goli la utangulizi kupitia kwa mchezaji wao mwenye jezi nambari 8 Serge Pokou.
wana Singida hapa Liti. Walisema wanapita sana upande ule wa kulia ambao ni wa kushoto kwa Pamba, ikawekwa ile cross, Serge Pokou akaenda kumaliza katika zile net. Alipishana nao mlinda mlango Yona Geoffrey Amos, ilivyokuwa cross ilipigwa ile, Serge Pokou akaenda kumaliza tu. Kazi kubwa ikifanywa na Ayub Ruben Lianga, ikiwa hana la kufanya Yona Amos, na furaha kwake Serge Pokou kuwatanguliza Singida Black Stars. Ayub Ruben Lianga mpira wake mrefu anakamata mlinda mlango na imefika akiwa na ikiwa vyema Ayub Ruben Lianga kaiseti tena nafasi nyingine, mpira anagonga mtambaa panya, wanakwenda kama hawataki hivyo, wanafika na wanafanya jaribio kugonga ile, na ilikuwa ni mahesabu tulivu alikuwa nao, hakuwa na papara na hakuwa na mtu ambaye alikuwa na mgasi. Kazi kubwa ikifanywa na Ayub Ruben, amefanikiwa kupita, lakini anapita tena Ande Kofi kanyanyuka kwenda kutoa nje. Mshike mshike kweli kweli na Ibrahim Abraham, Ande Kofi Sirire, Kaseke, Deus David Antwi bado anajaribu kuicheza ile na Kibinge anajaribu kupita nayo huku, lakini ulinzi ni mkali. Kaseke ukatiliwa Mathew Momanyi. Haya, Momanyi wana level scoreboard Pamba. Mathew Momanyi anakwenda kulevel 1-1,
Goli la kupitia kwa mchezaji wao mwenye jezi nambari
1-1. Mathew Momanyi mpira ule tazama, na Kibinge alicheza na Deus David Kaseke akauingiza ndani, wakashinda kuondoa Singida Black Stars. Kilichotokea ni piga ni kupiga ambayo mwisho ukawa na faida mpira huo kwa Mathew Momanyi, akauweka tu ndani ya kamba. 1-1, wana level scoreboard Pamba. Na wakati huu akiwa anazungumza na Sebo Abdallah Salum Kheri, wakipewa maarifa mengine na Madu Kamara. Jaribu kucheza Mohamed Damaro, mwamuzi anafunika mkwaju wa penalty. Mwamuzi anafunika mkwaju wa penalty. Madu Kamara ananyanyua mikono juu, haelewi. Mwamuzi anasema hapana, mimi nimetafsiri hiyo ni penalty ama tuta.
Tazama ilivyokuwa wakati mpira mrefu ulipigwa, alikwenda kucontrol ule mpira Jonathan Sowah, alipita nyuma yake Modu Kamara. Sowah na mkwaju wa penalty. Sowah! Bao la pili wanafunga Singida Black Stars.
Singida Black Stars wanapata goli la kupitia kwa mchezaji wao mwenye jezi nambari 3 Jonathan Sowah.
Jonathan Sowah wakiwa wanashangilia kwa staili namna hiyo. Singida Black Stars wanatangulia tena baada ya muda mfupi tu Pamba kulevel scoreboard.
Wanapata goli la kupitia kwa mchezaji wao mwenye jezi nambari 3 Jonathan Sowah.
David Ouma kocha kwa upande wa Singida Black Stars akiwa anatoa hamasa yake na kukumbusha jambo kwa vijana. 2-1. Pamba walizani kwamba ameotea katika ule mpira. Penalti moja kali mno amepiga Jonathan Sowah, alihama upande. Yona Amos, Sirire Ande Kofi ametoroka tena. Jonathan Sowah anaweka mpira mmoja mrefu, lakini Kaseke amehama upande huu, anajaribu kuangalia cheza na nani, Deus David weka mpira mmoja ndani, sasa anakamata goalkeeper Abasogi Amas. Anti bado anajaribu kutazama mpira upeleke wapi. Mathew Momanyi, Mathew Momanyi nafasi anaita Mayombya. Hey, kibuyu kimelia, mali imeondolewa, mpira umekwenda nje, goal kick. Jaribio zuri sana wamefanya Pamba, nzuri sana wamefanya Pamba. Kazi kubwa ambayo amefanya Mathew Momanyi kucheza na walinzi wawili, lakini akafaidika. Lakini mpira wa mwisho wa Zabona Mayombya. Na dakika 45 zimekamilika katika mchezo huu. 163, mwamuzi Abel William kutoka Arusha akianzisha dakika 45 za pili.
45 za kipindi cha pili zimekwisha kuanza kutamatisha dakika 90.
Zabona alazimisha kupita na amefanikiwa. Zabona Mayombya weka pasi nzuri sana na Mathew Momanyi, bao la pili, wana level scoreboard. Pamba wanarudi tena, Mathew Momanyi anauweka mpira ndani ya kamba, bao la pili na kulevel scoreboard.
Mchezaji wao mwenye jezi nambari 9
Kazi kubwa Zabona Mayombya na kwenda kumalizwa na Mathew Momanyi,
kusawazisha na goli la pili
bao la mapema kipindi hiki cha pili.
mchezaji wao mwenye jezi nambari 9 Davis.
Tazama, aliwekewa pasi ile Mathew Momanyi, mpira ukaingia tu katika zile kamba, asijue nini afanye mlinda mlango wa Singida Black Stars Abasogi Amos. 2-2 wanakaweka ama wanarudi tena. 4 kupoteza mitano, alama ni 37. Hao ni Singida Black Stars wakiwa wamefunga mabao 26, lakini kwa leo mawili tena mengine kwa vibaya. Ayub Ruben Lianga kwenda kucheza ule mpira juu, kafikia vibaya, tazama kwa vibaya kwenda juu na Momodu na Modu Kamara. Tari safu shambuliaji ya Singida Black Stars ingia nayo ule mpira, lakini zile 50 kwa 50. Ayub kwenda kuchapa vyema kule kina Kabziri Mwaita Saleh Gereza bado anakuja tena, umenyanyuliwa katika lango la Pamba, anaambia hiyo hapo, chezo kwenda kubabatiza ule mpira, bado unarudishwa tena, mpira umekwenda nje, goal kick. Weka mpira moja ndani, Zabona kwenda kuupangua Abasogi Michael Kamagi kauseti mpira mrefu huko, wanaingia katika eneo sahihi. Haya, nafasi tena, mambo ni mengi, inachezwa kina anakataa Pamba. Ayub Ruben Lianga, Idi Khalid, mpira wake unakataliwa na Madu Kamara katika njia sahihi. Sasa Deus David amekwisha otea, hawana mambo mengi Pamba, wanaambiwa amekwisha otea Deus David. Mathew Momanyi Mpira wake unakwenda nje, goal kick. Jaribio ambalo wamefanya Pamba kupitia kwa Mathew Momanyi, lakini mpira wake umeenda nje. Tayari ameshafunga mabao mawili, fanikiwa kufunga la tatu, inakuwa hat-trick kwake Mathew Momanyi.
Singida Black Stars wanafanya mabadiliko.
Zabona tayari amekwisha otea Mathew Momanyi. Oh. Anapocheza ule mpira sasa, anajaribu kuingia nayo ndani, atafanya nini? Nafasi nyingi. Oh! Imekataa ile ya Jonathan Sowah. Goal kick. Kazi kubwa ambayo ilikuwa imefanywa, lakini mpira ule Jonathan umekataa kuingia. Mbelinge zilikuwa nyingi, miongoni mwa nafasi ambayo wamepoteza Singida Black Stars. Jonathan Sowah target yake ni kwamba amemaliza shughuli, lakini mpira hukuingia katika zile net. Ande anajaribu kuondoka nayo mwenyewe. Foul. Pambana Ande Kofi wakati anahesabu na kukata mitaa eneo la Pamba. Fred Felix Minziro, Richard Kaliki, Ruben weka mpira moja mrefu, anakamata Yona Amos, ameuswitch ndani ule mpira. Shasir Nahimana, Nahimana, hey, ameutoa nje Abasogi, lakini ni hatari mno wanapokuwa na mpira. Jaribio zuri la Shasir Nahimana, akaenda kucheza mlinda mlango, ilishiba ile Abasogi Amos. Sasa wanaingia nani? Kamagi Kaiseti, Ayub Ruben Lianga katuliza vizuri, inachezwa kinakataa, wanaondosha kwenye hatari Pamba. Alikataa Yona Amos, kazi ambayo ilikuwa imefanywa na kutengenezwa. Mpira wa mwisho wa Josephat Bada. Jonathan Sowah amepita kwa jaribu kucheza kile, anakaa vizuri, mpira unatolewa nje. Umezinduka Singida dakika za mwisho. Ilipenyezwa ile lakini kwenda kuondosha Madu Kamara. Wameanza kona fupi Singida. Inanyanyua tena ndani huko cheza kule kinakaa vizuri. Mwaita Saleh Gereza. Yona Amos kwenda kuondosha kabisa. Kamagi anaingia nayo ndani, weka cross moja ndani huko anakamata Yona Amos. Hizo tu kwa Yona Amos. Cheza ule mpira sasa Shasir Mathew Momanyi. Kile filimbi ilikwishalia. Hey. Bendera kilikuwa juu. Cheza mpira juu juu kuiona. Hatimaye dakika 90 zinakamilika katika mchezo huu wa ligi kuu ya NBC kati ya Singida Black Stars dhidi ya Pamba ya Mwanza wakigawana alama 1-1 kutoka katika dimba la CCM Liti hapa Singida.
Dakika 90 zimetamatika. Magoli yote ya Pamba Jiji yamefungwa na mchezaji wao jezi nambari 9 Matthew Davis Momanyi.
Timu zote mbili zikiwa zinatoka baada ya shughuli nzima,
Na mchezaji bora wa mchezo wa leo amechaguliwa mchezaji kutoka Singida Black Stars, mchezaji mwenye jezi nambari 3 Jonathan.
na Jonathan Sowah ndio mchezaji bora wa mchezo huu wa leo.